Na Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Tumaini Chanjarika. Ninakukaribisha sana kwenye kipindi hiki kizuri, kipindi cha Saa ya Injili. Ni kipindi ambacho kimekuwa ni baraka sana kwa watu wengi ambao wanakifuatilia. Na kwa muda huu mchache ambao nitakuwa hapa mbele yako, nina jambo zuri sana kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo naomba usiondoke hapo, kwa sababu nitakuletea neno la Bwana na kisha baada ya neno la Bwana nitaomba kwa ajili yako na maisha yako kwa ujumla. Lakini kabla sijakuletea neno, naomba nikupe matangazo machache kwamba kanisa letu ambalo Mungu amenipa kulichunga la Rejoice Worship Center RWC liko Kimara Stopover, Dar es Salaam, na tuna ibada mbalimbali zinaendelea pale kila wiki. Kila siku ya Jumapili tunakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 3 ile ya asubuhi, na kisha kuanzia saa 3 mpaka saa 4 tunakuwa na kipindi kizuri sana cha maombi na maombezi kwa ajili ya watu wenye shida na mateso mbalimbali. Hiyo ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 4, ni maalum kwa ajili ya operation ya kuombea watu wafunguliwe katika mateso na shida mbalimbali ambazo zinawatesa. Lakini kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 ya mchana tunakuwa na ibada ya pili ambayo pia inakuwa imeambatana na wakati mzuri wa kumsifu Mungu, wa kusikiliza neno la Mungu, lakini pia na maombi na maombezi. Hiyo ni kila siku ya Jumapili. Lakini katikati ya wiki tunakuwa na ibada Jumatano saa 10:30 na Ijumaa saa 10:30. Karibu sana, na unaweza ukawasiliana pia nami kwa namba ya simu ambayo unaiona hapo chini ya skrini yako, ili kwamba niweze kuomba kwa ajili yako, lakini pia niweze kukushauri ushauri wa kiroho. Lakini pia katika siku hizi tulizo nazo hapa tuna maombi ya siku 28. Haya ni maombi pia kwa ajili ya uamsho, lakini pia kwa ajili ya watu kufunguliwa kutoka kwenye shida na vifungo mbalimbali ambavyo vimewafunga katika maisha yao. Siku 28. Tumeshaanza maombi tangu tarehe 15 mwezi wa 7 na tunaendelea mpaka tarehe 11 mwezi wa 8 ndio tutahitimisha maombi haya. Tunakutana kila siku za kazi, yani Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11 jioni mpaka saa 1 ile ya jioni, masaa mawili kila siku za kazi. Lakini asubuhi tunakuwa na Morning Glory ambayo inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi, lisali moja, na jioni tunakuwa na masaa mawili kila siku za kazi. Na Jumapili pia tunaendelea na maombi hayo. Kwa hiyo karibu sana kama uko Dar es Salaam, na kukaribisha sana uweze kushiriki nasi katika haya maombi, lakini pia katika ibada zetu. Walete watu wenye shida mbalimbali, tutaomba kwa ajili yao na Yesu Kristo atatenda miujiza katika maisha yao. Sasa baada ya maelekezo hayo machache, naomba sasa unipe usikivu ili kwamba nikuletee ujumbe wa neno la Bwana ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako. Hili neno kabla sijalileta kwako, kwangu mimi tayari limekuwa ni dawa, limekuwa ni uponyaji, limekuwa ni ushindi. Kwa hiyo ninapokuletea wewe, nataka nikuhakikishie kwamba Mungu ana kitu anataka akifanye kwako kupitia hili neno. Kwa hiyo tulia, sikiliza, na kama unaweza kuwatumia message rafiki zako ukawaomba kwamba wafungulie Joy Gospel TV ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam Other Channels namba 5, basi unaweza pia ukawajulisha ili kwamba wasipitwe na hii neema, wasipitwe na hili neno la kuwavusha katika maisha yao ya sasa na ya baadaye. Nina ujumbe ambao una kichwa kinasema uthamani wa wokovu wetu. Uthamani wa wokovu wetu. Naomba nisome kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro, ile sura ya kwanza mstari ule wa 18 na ule mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro ile sura ya kwanza mstari wa 18 Na ule mstari wa 19. Biblia nasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo, yani ya Kristo. Mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Nataka nizungumze na wewe kwa habari ya uthamani wa wokovu tulio nao. Wokovu ambao nauzungumzia hapa tunaupata kwa njia ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Unapomwamini Yesu na ukampokea awe ndani yako, atawale maisha yako kama Bwana na aongoze maisha yako, akae ndani yako, alafu akusamehe na akuokoe, aondoe dhambi zako, basi Yesu anakaa ndani yako, hapo unakuwa umepata wokovu. Kwa hiyo nataka nizungumze habari ya uthamani ya huu wokovu ambao tunaupata kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wokovu ni kile kitendo cha kuondolewa katika eneo la hatari na kupelekwa katika eneo la usalama. Ni kitendo kile cha kuondolewa ama kutolewa katika eneo la hatari na unapelekwa katika eneo la usalama. Nitakupa baadhi ya mifano. Kwa mfano, labda uko unaogelea ama umepita kwenye maji mengi na yale maji yakakubeba, ukawa unazama katika maji na umepambana kujiokoa, imeshindikana. Na katika kupiga makelele akatokea mtu ambaye ana uwezo labda kuogelea kuliko wewe, au ana uwezo labda ana boti na vitu vingine kama hivyo, alafu akaja akakufuata pale unapokaribia kuzama na akakunyakua, akakuokoa, akakutoa nje ya maji. Hiyo tunaita ni wokovu. Umetolewa katika eneo la hatari na ukapelekwa katika eneo la usalama. Ni sawa na vile mtu ambaye yuko katikati ya simba wakali na ambao wana njaa, hawajala kwa siku nyingi, alafu unajikuta uko katikati ya simba na wale simba wanakuparamia, na huenda hata mmoja kati yao akawa tayari amekukamata, ameshaanza kukutafuna, ameshaanza kukusogeza kwenye kinywa chake, au ameingiza mkono labda kwenye kinywa chake, alafu anatokea mtu anakupokonya katika kinywa cha simba, anakuchomoa katikati ya simba wale wakali, na baada ya kukutoa anakupeleka mahali pa salama, mahali ambapo huwezi kuangamia tena. Tunasema kwamba huyo mtu ameokolewa na kutolewa katikati ya simba wakali ambao walikuwa na lengo la kumaliza na kumrarua na kumuua kabisa, lakini ameokolewa, hajauawa. Hiyo tunasema ni wokovu. Sasa sisi tumeokolewa na Yesu Kristo, tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, tumetolewa kwenye eneo la hatari, eneo la giza, eneo ambalo lilikuwa linatawaliwa na shetani. Tumetolewa kule na tumepelekwa mahali pa usalama. Tumeondolewa katika mikono ya shetani na tumepelekwa katika mikono ya Mungu wetu aliye hai. Hapo tumeokolewa. Ukisoma kitabu kile cha Wakolosai ile sura ya kwanza na ule mstari wa 13, Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unaona sasa hapo kwamba tumetolewa kwenye eneo la hatari, tumetolewa kwenye eneo la giza nene, kwenye ufalme wa giza, na baada ya kutolewa kule tukapelekwa mahali pa usalama. Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa inapozungumza hapa habari ya wokovu ambao tunaupata kwa njia ya kumwamini Yesu, hapa sizungumzi tu habari ya kutolewa kwenye hatari ya maji mengi Na kupelekwa mahali pa usalama ambapo hakuna maji mengi. Hapa siongei tu kwa habari ya kutolewa katikati ya simba wakali na kupelekwa mahali ambapo hakuna simba. Hapa naongea kwa habari ya kutolewa katika mikono ya shetani, katikati ya giza nene, katikati ya mapepo, katikati ya mizimu, katikati ya nguvu za uchawi, katikati ya kila nguvu zitokazo kuzimu, na unatolewa pale, alafu unahamishwa, unapelekwa katika eneo salama mikononi mwa Mungu aliye hai. Hapo ndo tunasema wokovu. Nikupe ushuhuda kidogo wa maisha yangu binafsi. Mwaka 1990 wakati nipo kidato cha kwanza form 1, nilikuwa nasoma shule ya sekondari Makongo, Makongo Sekondari, miaka hiyo iliitwa Lugalo. Niko form 1, nilijikuta nimeingia kwenye dimbwi la vijana wavuta bangi. Kwa hiyo nikawa nashiriki nao katika kuvuta bangi. Wakati huo ni mwanafunzi, niko kidato cha kwanza na ninaishi na kaka yangu, naishi na ndugu zangu. Kwa hiyo nikajiingiza kwenye hilo kundi la vijana wavuta bangi na navuta bangi kwa siri. Kaka yangu naye kaa naye haelewi na hajui chochote, lakini navuta bangi, navuta bangi. Nikitoka shuleni napitia kijiweni hapo navuta bangi, wakati mwingine asubuhi napitia hapo navuta bangi. Kwa hiyo maisha yangu yakawa hivyo. Niliendelea na hali hiyo kwa miaka kadhaa, mwaka wa kwanza wote, form 2 yote, form 3 yote navuta bangi. Nakumbuka ile hali, ile tendo la kuvuta bangi mara kwa mara, mara kwa mara likaniletea madhara katika maisha yangu kwa ujumla. Nilifikia hali mbaya sana, hali mbaya sana katika maisha. Na kama sio neema ya wokovu kuniwahi, kama sio wokovu, kama sio Yesu kuniwahi na kunitoa katika hilo shimo na kunitoa katika hiyo mikono ya shetani, huenda leo ningekuwa kichaa ama ningekuwa nimeshakufa, kwa sababu nilikuwa naelekea mahali pabaya pa kuangamia kabisa. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa ile hali ikaniletea shida kubwa sana. Nilifikia hatua ya kwamba ninaweza nikakaa mahali alafu nikajisahau ghafla, au nikalala, nikiamka najikuta nimejisahau ghafla. Yaani najishangaa mwenyewe, naangalia mkono, naangalia mguu, najiangalia, nasema kwamba mimi ni kitu gani? Naona kama vile ni kigogo kama gogo linasogea sogea, nimejisahau. Lakini tena nikikaa tena kidogo nakumbuka kwamba oh, mimi kumbe ni Tumaini Chanjarika. Nilifikia hali hiyo. Nilifikia hali mbaya hata nikisoma. Kumbuka niko shuleni nasoma, wakati huo nimeshafika kidato cha tatu. Nikisoma kama ni kitabu, naweza nikasoma kidogo, nikaanza kuona kama kichwa kinazunguka ghafla. Kichwa kinazunguka, alafu naanza kuona yale maandishi yanakuwa kama hayaeleweki, yani kama ya Kichina, kama ya Kiarabu, hayaeleweki, sio tena ya Kiingereza. Nikiwa darasani, mwalimu anafundisha na anaandika ubaoni, naweza nikakuta tu ghafla naanza kuona kama darasa linazunguka, na mimi naona kama kichwa kinazunguka. Naona wanafunzi wenzangu waliokaa mbele ni kama wanainuliwa juu, wanashushwa, wanainuliwa juu, wanashushwa, wanainuliwa juu, wanashushwa. Na mwalimu anaandika ubaoni, naona kama vile anapandishwa juu, alafu anashuka, anapandishwa, anashuka. Na yale maandishi anatumia lugha ya Kiingereza, lakini ghafla nakuta yamekuwa tena hayasomeki, yamekuwa kama maandishi ya Kichina, kama maandishi ya Kiarabu, hayasomeki. Hali yangu ilikuwa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Nataka nikuambie hivi kwa kufupisha ushuhuda huu kwamba kwa neema ya Mungu, siku moja nikapita maeneo ya Mnazi Mmoja. Kulikuwa na mkutano wa Injili na alikuwa anahubiri mwanamke wa Kinyakyusa anaitwa Dr. Niku, anaishi Marekani kwa sasa. Alitoka Marekani amekuja Tanzania kwa ajili ya mkutano wa Injili. Nikapita mahali pale kwenye ule mkutano, na nilipofika pale wakati wa mahubiri, yule mama akawa anahubiri habari za Yesu Kristo, anahubiri habari za msamaha wa dhambi, Anahubiri habari za wokovu ambao na kuelezea leo habari zake. Mama akaeleza kazi ya Yesu, akaeleza kazi ya msalaba, vile ambavyo kama mtu akiamua kumwamini Yesu anaweza akatolewa katika shimo la dhambi, anaweza akatolewa katika shimo la mapepo, anaweza akatolewa katika shimo la giza na akapelekwa mahali salama kabisa. Siku hiyo nikafanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yangu. Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 1993. Wakati huo sasa nimeshaingia kidato cha 4. Nikampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nikwambie, tangu siku hiyo nimemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na akakaa ndani yangu. Hayo mambo ambayo nilikuwa nayaona huko nyuma, ya kama kuchanganyikiwa, ya kama kuona maruerue, ya kama kujisahau, yakaisha, yakapotea jumla. Tangu siku hiyo mpaka leo sijawahi kuona hali kama hiyo tena. Unajua ni kitu gani kilisababisha? Ni kwa sababu nilihamishwa. Kwanza Yesu aliniokoa, akanitoa katika mikono ya shetani, akanitoa katika mikono ya simba wakali, yale mapepo, akanitoa katika hiyo mikono na akaniweka katika mikono yake salama, akanihamisha na kuniweka kwenye mikono yake salama. Kwa hiyo kule ndani ya Yesu sasa nikawa niko salama kabisa, siko kwenye giza tena, siko tena chini ya ule ufalme wa giza, siko chini tena ya shetani, nimekuwa katika mikono ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo nataka nikwambie, wokovu ni kitendo cha kuhamishwa. Mungu anapokuokoa hakuachi kwenye ufalme ule wa giza, anakubeba mzima mzima, anakuhamisha, anakupeleka kwenye ufalme wake, anakupeleka kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, anakuhamisha. Hii ndio tunasema wokovu. Sasa nisikilize, kwa sababu nazungumza na wewe kwa habari ya thamani ya wokovu wetu. Uthamani wa kitu chochote unapimwa kwa gharama au kwa bei iliyotumika kukipata. Ukitaka ujue kwamba kitu hiki ni cha thamani au sio cha thamani, angalia gharama iliyotumika kukitengeneza na gharama iliyotumika kukipata, labda kukinunua. Angalia gharama. Kwa mfano, mimi nina hii simu hapa. Hii simu kama nikinunua kwa shilingi 1000, hii simu haitakuwa ya thamani, na naweza hata wakati mwingine nikaiacha tu mahali popote na wala isinipe shida, kwa sababu naona sio kitu cha thamani. Lakini hii simu kama nimeinunua kwa milioni 2, maana yake ni kwamba thamani yake ni kubwa kuliko ile ambayo ningeinunua kwa shilingi 1000. Chochote kile ambacho kinapatikana kwa gharama kubwa, namna ya kukipata, basi kitu hicho ni cha thamani. Nenda kaulize watu ambao wanachimba madini, watakueleza jinsi ambavyo wanatumia gharama kubwa ili kuyapata yale madini. Wanatumia gharama kubwa hata wakati mwingine kuhatarisha maisha yao. Wanachimba mashimo marefu, wanaingia huko ndani mita za kutosha, lakini wengine wanatumia vifaa mbalimbali, wanatumia gharama kubwa sana kununua vile vifaa vya kuchimbia. Kwa nini? Kwa sababu kinachotafutwa ni kitu cha thamani. Kwa hiyo thamani ya kitu inapimwa kwa gharama zinazotumika kukipata hicho kitu. Gharama zinazotumika kukipata hicho kitu. Hicho kitu kinahesabika kwamba ni kitu cha thamani. Sasa wokovu wetu umepatikana kwa gharama kubwa sana. Na ndiyo maana tumesoma lile andiko la mwanzo la msingi kwamba tufahamu kwamba tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa vitu viharibikavyo. Na hapa Mtume Petro anataja hivyo vitu. Hapa anataja vitu ambavyo kibinadamu vinaonekana ni vya thamani, lakini kumbe hivyo ukivilinganisha na wokovu, wokovu wetu ni zaidi ya vitu hivyo. Anasema hatujakombolewa kwa vitu viharibikavyo kama fedha. Maana yake fedha ni ya thamani lakini inaharibika, au dhahabu. Dhahabu ni ya thamani lakini inaweza ikaharibika. Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo tumeokolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya vitu vyote ambavyo unavifahamu katika dunia hii ambavyo ni vya thamani. Na ndio maana kama umepata neema ya kuokoka, tunza sana wokovu wako. Wokovu huo ni wa thamani kuliko fedha, ni wa thamani kuliko dhahabu. Mtu awaye yote asikudanganye wala asikushawishi kwa fedha wala kwa dhahabu, ili kwamba akununue ama uuze wokovu wako. Usikubali, maana wokovu ni wa thamani kuliko fedha, ni wa thamani kuliko dhahabu. Usiuze utu wako, usiuze wokovu wako, usiuze chochote ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako, iwe ni kipawa, iwe ni huduma. Usiuze kwa fedha wala kwa dhahabu, maana fedha na dhahabu ni vitu vinavyoweza kuharibika na wala haviwezi kutupatia wokovu. Tunapata wokovu kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo aliye hai, damu ya thamani ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo wokovu wetu ni wa thamani sana. Sasa naomba nikupe mambo machache yanayoonyesha kwamba wokovu wetu umegharimikiwa. Wokovu wetu umepatikana kwa gharama kubwa sana. Jambo la kwanza ambalo linaonyesha kwamba wokovu umepatikana kwa gharama, maana ni wa thamani, lazima gharama ilipwe, ni wa thamani. Nimekuambia kitu chochote cha thamani lazima kipatikane kwa gharama kubwa, maana ni cha thamani. Sasa jambo la kwanza ni kwamba wokovu wetu ulimgharimu Mungu kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Hiyo ni gharama ambayo Mungu aliilipa. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa mwanawe pekee, wa pekee, wa pekee, maana yake hana mwingine, na akamtoa tena ampendaye sana, akamtoa ili kwamba aje kwetu aweze kutuokoa. Kwa hiyo wokovu ulimgharimu Mungu kumtoa mwanaye wa pekee, mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Hiyo ni gharama ambayo Mungu anailipa ili atununulie wokovu ambao leo tumeupata na tunafurahi katika huo. Lakini gharama ya pili ambayo tunaiona ni kwamba wokovu wetu ulimgharimu Yesu kuacha enzi na utukufu wa mbinguni. Yesu aliingia gharama ya kukubali kuacha enzi na utukufu wake na akashuka duniani. Tena duniani akaja akazaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Na baada ya hapo akakuwa kama mwanadamu wa kawaida. Akapita mitaani, akala, akanywa, akasikia njaa, akakutana na mitaa huko barabarani na maeneo mabovu katika hii dunia, lakini lengo lake atuletee wokovu. Kwa hiyo ni gharama ambayo Yesu aliilipa ya kukubali kuacha enzi, kukubali kuacha mamlaka, kukubali kuacha utukufu aliyokuwa nao, na akashuka duniani ili kwamba sisi tuupate wokovu. Kwa hiyo wokovu wetu ni wa thamani, wapendwa. Tumeupata kwa gharama kubwa. Gharama kubwa imelipwa. Yesu amelipa gharama. Ameacha utukufu wote mbinguni, ameacha mamlaka yote mbinguni, ameacha uzuri wote wa mbinguni, anashuka duniani, anazaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe ili kwamba sisi tuweze kuupata wokovu. Wafilipi 2 ule mstari wa 6 na wa 7 inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Yani alikuwa na namna ya Mungu, lakini hakuona si kitu kushikamana nayo. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Akakubali kutwaa namna ya mtumwa. Yeye sio mtumwa, lakini akakubali kutwaa namna ya mtumwa. Yeye ana utukufu wote, lakini akajifanya kuwa hana utukufu, akanyenyekea kwa sababu anataka mimi na wewe tuweze kupata wokovu. Kwa hiyo wokovu wako, wokovu wangu umelipiwa gharama kubwa sana, ni wa thamani. Na kama ni wa thamani, Kitu cha thamani kinatunzwa, kitu cha thamani kinalindwa. Huwezi ukamkuta mtu ameshika madini alafu anatembea tu barabarani kwenye mitaa ya kule Manzese, kwenye mitaa ya kule Tandale, ameshika madini ya mabilioni ya fedha, anawaambia watu, angalieni, nimeyapata haya kule Mererani, nimeyapata haya si wapi. Huyo mtu atakuwa hana akili sawa sawa, maana kitu cha thamani kinalindwa. Angalia kwenye mabenki, mahali ambapo kuna fedha, utakuta walinzi masaa 24. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kule kuna fedha, na fedha kwa namna ya kibinadamu ni ya thamani, ila kwa namna ya kimungu damu ya Yesu ni ya thamani kuliko fedha, kuliko dhahabu. Haleluya! Rafiki yangu ambaye umeshaupata wokovu, tunza sana wokovu wako. Jambo la tatu ambalo tunaliona ambalo lilikuwa ni gharama iliyolipwa ili tupate wokovu ni kwamba wokovu huu ulimgharimu Yesu mateso makali sana. Hii utaisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 27 mstari wa 26 na kuendelea. Utaona jinsi ambavyo Yesu alipata mateso makali mno kwa ajili yetu. Alipigwa mijeledi, alitemewa mate, alivishwa taji ya miiba, akapelekwa akasulubiwa msalabani, tena kwa aibu kubwa sana, huku wanamdhihaki, huku wanamtukana, akachoma mkuki pale msalabani. Yesu anavumilia mateso hayo, ni gharama ambayo anailipa ili kwamba mimi na wewe tuweze kuupata wokovu. Kwa hiyo wokovu wako, wokovu wangu umegharamikiwa kwa sababu ni wa thamani. Wewe ambao umeokoka, shikilia, na kama hujaokoka nataka nikwambie, wokovu ni kitu cha thamani sana. Usikubali kuishi bila kuupata wokovu. Usikubali kuishi bila kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana wokovu tunaupata kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Jambo la nne ambalo ni la mwisho kwa leo ni kwamba wokovu wetu ulimgharimu Yesu kifo cha aibu. Ulimgharimu kifo cha aibu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 anasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo wokovu wetu ulimgharimu Yesu kifo, kifo. Unajua hakuna sadaka yenye nguvu kama ya sadaka ya mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Haipo sadaka ya thamani na yenye nguvu kama hii ya mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Yesu alikubali kutoa hii sadaka. Yesu alikubali kulipa gharama ya kifo. Biblia inasema hivi, kitabu cha Warumi sura ile ya 3 mstari wa 23 anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini hawa waliotenda dhambi wanahesabiwa haki bure kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo sisi tulistahili mauti kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Tulistahili kufa kwa sababu ya dhambi zetu, lakini Yesu akaamua kulipa gharama, akaja akabeba kifo badala yetu, akakubali kufa badala yetu, akalipa gharama ya kifo kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili kwamba wewe usife, ili kwamba wewe usipotee. Yesu akalipa gharama ya kifo. Wokovu wetu ulimgharimu Yesu kifo cha aibu, ili kwamba mimi na wewe tupate kuokolewa. Nataka nikwambie kwamba kama Yesu alilipa gharama hii ili kwamba mimi na wewe tupate kuokolewa na tusiende motoni, kama Yesu alilipa hiyo gharama, wewe usipoamua kumwamini Yesu, usipokubali kumwamini Yesu, kumbuka tu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, ni mauti. Kama usipoamua kumwamini Yesu, mauti iko mbele yako inakusubiria. Jehanamu iko mbele yako inakusubiria. Jehanamu haikuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu, iliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Lakini wale wote ambao wataikataa hii neema, watakataa huu upendo wa Kristo, watakataa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, nao wataungana na shetani, watatupwa katika ziwa la moto. Sasa kwa nini rafiki yangu utupwe katika ziwa la moto?
Na wakati neema imekujia, na wakati neema ipo, Yesu aligharamikia wokovu wako kwa kifo, ili wewe usipotee, ili usiende jehanamu, ili kwamba usiangamie. Akafa kwa ajili yako, na kama ukimwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa salama hapa duniani na utakuwa salama katika uzima wa milele. Rafiki yangu, hebu fanya maamuzi leo. Mungu alitoa gharama kubwa, wokovu uligharamikiwa. Nimekuambia ulimgharimu Mungu kumtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo. Lakini mbili, ulimgharimu Yesu kuacha enzi na utukufu wa mbinguni. Lakini tatu, ulimgharimu Yesu mateso makali sana. Lakini wokovu wetu namba nne, ulimgharimu Yesu kifo cha aibu, ili kwamba mimi na wewe tupate kuokolewa. Fanya maamuzi leo kama hujaokoka. Fanya maamuzi leo kama hujampata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kama umeshaokoka, shikilia wokovu. Usikubali kuyumbishwa, usikubali kuuza wokovu wako kwa fedha wala kwa dhahabu. Usikubali kuachilia wokovu, shikilia hapo. Ila wewe ambao hujaokoka, nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Wewe ambao ungetamani kumpa Yesu maisha yako, ungetamani huu wokovu wa thamani uwe ni maisha yako, uingie ndani yako, nataka niombe kwa ajili yako. Kwa hiyo nitaomba kwa ajili yako kwanza ambao unatamani kuokoka, lakini baada hapa nitaomba kwa ajili ya wewe ambao unapitia changamoto yoyote maishani mwako, kwa sababu Yesu pale msalabani alibeba shida zako zote. Hebu rudia nyuma yangu kama ungependa kumpa Yesu maisha yako ili wokovu huu wa thamani uingie katika maisha yako. Rudia nyuma yangu maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Rudia tu kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, na Mungu ni mwaminifu, utasamehewa. Hebu sema, Ee Mungu Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya neno hili la thamani ya wokovu. Asante kwa sababu ulimtuma mwanao Yesu afe kwa ajili yangu, alipe gharama ili mimi nipate kuokolewa. Asante kwa neema hii. Ee Yesu, ninakuja mbele zako na dhambi zangu zote, ninaomba unisamehe na unioshe kabisa kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani, damu yenye nguvu kuliko fedha na dhahabu. Nioshe kwa damu hiyo na kunisamehe dhambi zangu zote katika jina la Yesu, amen. Rafiki, baada ya maombi hayo nataka nikwambie umesamehewa. Yaani ni simple like that. Umeshasamehewa. Tunapata wokovu kwa kuamini. Unapomwamini Yesu na kukiri kwa kinywa chako unapata wokovu. Kwa hiyo umesamehewa, dhambi zako zote zimefutwa, wala mtu asikutishie tena akakukumbusha dhambi zako za zamani, zimeshafutwa zote. Wewe ishi maisha ya ushindi, tembea kifua mbele, endelea kumpenda Yesu, lakini tafuta kanisa la watu waliookoka hapo jirani yako, nenda kaabudu hapo ili usaidiwe, usonge mbele na uukulie wokovu katika maisha yako. Lakini kama uko Dar es Salaam, na kukaribisha Rejoice Worship Center RWC. Tuko Stopover Dar es Salaam. Mahali pale utalelewa, mahali pale utaombewa, mahali pale utafundishwa na utaukulia wokovu na utawasaidia watu wengine baadaye. Namba yangu ya simu inapita hapo chini ya screen, utaiona na unaweza ukanipigia kwa maelekezo zaidi. Ngoja nikuombee wewe ambao unapitia changamoto yoyote katika maisha yako ili Yesu akutembelee. Amini pamoja nami kwamba muujiza wako ni sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu popote pale anaponitazama, iwe ndani ya nchi ama nje ya nchi, iwe katika mikoa mbalimbali, popote ambapo unanifuatilia, Nalituma neno la Bwana likutembelee mahali hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe unayepitia changamoto ya kiafya, natangaza uponyaji kwako. Pokea uponyaji sahi. Magonjwa sugu ambayo yanakutesa kwenye maisha yako, magonjwa ambayo yameshindikana kwa madaktari, na yaamrisha sahi yatoke, ya kuachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata kama unaumwa kiwango ambacho huwezi kuinuka, uko kitandani kwako hauinuki hapo, nalituma neno la Bwana likutembelee hapo hapo ulipo. Unaponitazama ukiwa kitandani kwako, au unaponitazama umekaa kwenye kochi lako huwezi kuinuka, nasema inuka sasa kwa jina la Yesu aliye hai, na uwe mzima tangu sasa. Magonjwa yasikurudie tena, magonjwa yasikutese tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, amen. Wewe ambao unapitia changamoto ya kiuchumi, naomba pia niombe na wewe. Bwana akutembelee katika uchumi wako. Najua unapambana lakini bado haujaona mpenyo katika maisha yako. Kama ulikuwa hujaokoka na umetubu pamoja nami hapa, neema kubwa iko pamoja na wewe. Na kama ulikuwa hujaokoka, basi hakikisha kwamba unampata Yesu ili asimamie uchumi wako na kutamkia baraka, na kutamkia neema, na kutamkia mafanikio, na kutamkia kuinuliwa katika jina la Yesu. Chochote ukifanyacho katika mapenzi ya Bwana kikafanikiwe na kikainuke kwa utukufu wa Bwana. Unayepitia changamoto kwenye familia yako na kwenye ndoa yako, Bwana akutembelee, akupe furaha kwenye ndoa, arejeshe furaha iliyokuwa imepotea katika ndoa yako katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, asante kwa sababu kila mtazamaji anayenifuatilia kuna nguvu yako inamgusa sasa na anapokea muujiza wake sahi katika jina la Yesu, amen. Rafiki, asante sana kwa kunifuatilia. Endelea kufuatilia Joy Gospel TV mara zote, mara zote. Ni TV ya Kikristo ambayo kwa kweli ina mambo mengi ya kukujenga. Endelea kuifuatilia usiku na mchana. Inakufikia popote pale ulipo kupitia kingamuzi cha Azam. Nenda tu other channels namba 5 utaipata Joy Gospel TV na utaweza kuhudumiwa katika maisha yako. Asante sana kwa kunifuatilia. Ni mimi rafiki yako mchungaji na mwinjilisti Tumaini Chanjarika. God bless you. Bye bye.